And anything you do, you will be good and you'll be fit anytime when you want to.
Habari yako? Naam, kwa majina unaitwa nani ndugu yangu, unatokea wapi?
Kwa majina naitwa Furahini Ayubu Shembuni, natokea Mbezi Mtoni.
Ndiyo. Na siku ya leo hapa katika umati kama huo wa watu wengi sana, leo umekuja kama nani katika hili jukwaa la watu wengi sana siku ya leo?
Kwa upande wa timu yetu tulikotoka, mimi nimekuja kama mwakilishi.
Wow. Ndiyo.
Na tumekuja kwenye mashindano.
Ndiyo.
Pia vile vile nimeambatana na best friend.
Ndiyo.
Bahati mbaya ndugu yangu Kiswahili kidogo Akielewi.
Ajui.
Anaitwa Amina. Amina from Kenya. Amependa kujumuika na sisi. Ameona ni vizuri na yeye ajumuike na amependa hii michezo na akamfurahia mbunge wetu.
Ndio.
Akafurahia kitu alichokifanya. Basi tukasema sio mbaya tuungane naye kwa siku ya Ya leo.
Ya leo. Kwa hiyo Madamu Amina naye anajua kucheza sana mchezo wa rede.
Yeah, yuko very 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 good.
Very very good. Basi sawa, nitapata saa nitaongea na Madamu Amina naye atatueleza kwa kina anaelewa nini kuhusu swala zima la rede naye ana enjoy vipi kwenye rede. Asante sana Madam Amina. Hello.
Hello.
How are you? Can you explain a little bit about rede?
Okay. Meaning of rede, the kind of leso that you are doing, any kind of age, mother, sisters, all of them we can do it. Especially for girls and others mother.
Okay, thanks.
Kind of lesson that we do girls or any woman in Tanzania. We do that.
Okay. Apart from that, can you tell us about the benefits the one who play rede can get or can acquire any benefit on from rede?
Okay.
Yes.
Any kind of benefit you get from rede?
Yes.
First of all, we can make our body to be good in physical.
Yes.
And another thing, another benefit of rede, others who cannot do it, they're not doing some kind of another they don't.